Barabara kabisa, msikilizaji, dakika 51 zimeweza katika, nimesalia tu na dakika 9 hivi ili iweze kutimia saa 7 majira Afrika Mashariki, na itakapofika saa 7 basi nitakuwa natoweka studioni, nitakuacha mikononi kwake Chuna Salim ambaye atakuwa anakusukumia gurudumu mpaka mwendo ule wa saa 9. Na tumalizie na kombe la dunia na ambapo leo hii kutapigwa mechi mbili. Ambapo mechi ya kwanza itakuwa saa 12, mechi mbili za kwanza zitakuwa saa 12, kisha mechi mbili za mwisho zitakuwa saa 4. Na mechi mbili za kwanza, South Korea ama ukipenda Korea Republic watakuwa nakipiga dhidi ya Portugal. Kumbuka tayari Portugal watayari washafuzu, kwa hiyo hiyo ni mechi ya kwanza. Kisha Ghana watakuwa wanakipiga dhidi ya Uruguay, na hapo baadaye baadaye Cameroon watakuwa wanakipiga dhidi ya Brazil, kisha Serbia watakuwa wanashuka dimbani dhidi ya Switzerland. Kumbuka mechi hizi ni za mwisho, tutakuwa tunamaliza awamu ya makundi kwenye kombe la dunia siku hii ya leo, na tukianza na mechi ama tukianza hizi mechi mbili za kwanza, Korea dhidi ya Portugal na Ghana dhidi ya Uruguay. Kumbuka Uruguay na Ghana ni marudio ya kombe la dunia la kule Afrika Kusini, ambapo Ghana walipaswa kuingia ngazi ya nusu fainali, lakini kuna kama unakumbuka ile tukio lake Luis Suarez ambaye pia amesafisha hali ya anga akasema kwamba mimi hapana, mimi sijuti chochote. Mimi nilishika mpira lakini nikapewa kadi nyekundu, sijaumiza mtu nikapewa kadi, hapana, sijaumiza mtu yoyote na mimi sikuchezea mtu mbaya, nilicheza tu ule mpira. Kwa hiyo mimi sina lawama yoyote. Mtu ambaye alifanya makosa ni yule aliyepewa penalti na akakosa. Kwa hiyo anasema yeye ni msafi kama pamba, hahusiki na chochote. Kwa hiyo ni mechi ambayo macho ya Afrika yatakuwa yanaelekezwa pale Ghana, kwa sababu Ghana ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri licha tu ya kucheza vizuri katika kombe la dunia mwaka huu. Ghana ni timu ambayo ina wachezaji wachanga, kwa sababu ukiangalia kati ya zile timu ambazo zinafanya vizuri, Ghana ni mojawapo na ina wachezaji wachanga. Kwa hiyo macho yote yatakuwa yanaelekezwa pale kwa sababu ya ule mchezo mzuri. Acha tuone leo watafanya nini. Kumbuka kwenye jedwali Ghana anashikilia nafasi ya pili akiwa na alama 3. Nafasi ya kwanza imeshikiliwa na Portugal. Kumbuka tayari Portugal ameshafuzu, kwa hiyo hii mechi hana chochote ambacho cha muhimu ambacho anakitafuta leo. Kwa hiyo akifungwa, akifunga, yeye yuko sawa. Kisha South Korea na Uruguay wana alama moja moja, utofauti wa magoli. Kumbuka South Korea anadaiwa goli moja, kisha Uruguay anadaiwa magoli mawili. Kwa hiyo mechi kati ya Uruguay dhidi ya Ghana, Uruguay kitu anachohitaji ni sare. Kunradhi, Ghana anahitaji tu sare. Sare yoyote atakuwa na alama 4. Kisha hatakuwa na anadaiwa goli, kwa hiyo atakuwa anashikilia ile nafasi ya pili. Kisha tuseme South Korea ampige Ureno, na kama South Korea atampiga Ureno, basi ina maana South Korea ampige angalau magoli mawili ndio aweze kufuzu, kwa sababu akimpiga Ureno magoli mawili kwa nunge atakuwa anapata alama 4 na atakuwa na goli moja. Sasa iwapo itatokea matokeo au matokeo yatakuwa hivi, basi South Korea ataingia nafasi ya pili iwapo Ghana atavuna sare, na iwapo Ghana atashinda dhidi ya Uruguay, basi atakuwa anaingia moja kwa moja, hii haina mjadala. Kwa hiyo mahali pazuri ama kitu kizuri ambacho Ghana anafaa kufanya siku ya leo, anafaa ashinde, ndio asitegemee nani atafanya nini ama mwingine atafanya nini. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho Ghana anafaa kufanya, must win. Na tukiangalia ule mchuano ama ile kundi lingine ambapo kutakuwa na mechi kati ya Cameroon dhidi ya Brazil na Serbia dhidi ya Switzerland. Kumbuka ni mtenange mgumu kutoka lile kundi G ama kundi G. Kwa hiyo Brazil alama 6, Switzerland alama 3 na Cameroon alama 1, pamoja na Serbia pia yuko pale na alama 1. Na mechi ya leo Brazil dhidi ya Cameroon, Cameroon pia anapaswa kushinda, asisubiri sijui sare ama nini, anapaswa kushinda mchuano wa leo. Alama 3 ni muhimu.
Iwapo atashinda zile alama tatu, basi itabidi amuombee njaa Switzerland ambaye anakipiga dhidi ya Serbia, amuombee njaa na ana njaa ambayo iwapo atapata afueni inapaswa iwe sare. Kwa hiyo Switzerland sare dhidi ya Serbia, kisha Cameroon aweze kushinda, na si kushinda goli moja, aweze kushinda angalau magoli mawili. Kwa hiyo 2-0 kwa Cameroon, Cameroon ashinde magoli mawili kwa nunge, kisha Switzerland asipate alama tatu, kwa maana apate sare ama afungwe, na kama atafungwa basi afungwe magoli chini ya mawili, ina maana aweze kupigwa goli moja. Yaani hii mechi Serbia asishinde na magoli. Kwa hiyo hizo ndizo mechi zetu za leo, na nimeweza kuambia kwamba Cameroon must win ili kuwa katika nafasi nzuri, kisha aweze kumwombea njaa Switzerland ama Switzerland aweze kuvuna sare. Na mchuano zile mechi zingine ambapo ilikuwa tunaangalia Ghana, basi Ghana ni must win, ndio asisubiri wale watu wengine watafanya nini, matokeo yatakuwa vipi. Asante sana kwa kutenga muda wako Ijumaa ya leo kunifuatilia. Naona pia pale Facebook Valerie Amwai, asante sana, anasema following, thank you so much. Naona Rich Bolt, bila shaka mwanahabari wetu wa Drive hapa Radio Bayana, anasema swafi toa slip leo kwa shabiki wa Ghana. Asante sana, bila shaka wote nimeweza kutoa slip hapo, utakuwa unaishughulikia baadaye. Asante sana kwako wewe msikilizaji ambaye umetenga muda wako leo katika kipindi hiki cha Bayana Kazini, na shukrani za dhati kwako ambaye umeweza kunifuatilia live. Tukutane siku nyingine atakaporidhia Maulana. Kuanzia kesho utakuwa unanipata pale kwenye kipindi cha Sport. Nite Mtemi Titus, acha nikuache na kibao chake Final Fada Fada. Yes, mambo vipi? Valerie, ulikataa kwenda mimi live eh? Yes. Okay, bye guys, tukutane time nyingine.
Mwaka ujao. Tuambie mkutano mwaka ujao.
Zidi. Una nini, njoo hapo onekane.
Ah, mimi sura yangu ni nzuri, nikionekana sina shida. Simu ndogo hata nitoshee mimi kibonge. Hai, saseni. Mko poa? Unavyo nina sura nzuri, sura ya mauzo, sura ya kuomba Hustler Funds.
Toka hapa na zamani yako. Bye guys.